Esie nenya khubolera bandu be Malava, mimi ni mtoto wenu, ninyi ndio mmenizaa, mnajua vile nimekuwa mpaka saa hii. Ni kuwashukuru kwa kunilea mpaka vile niko hapa saa hii. Hii kanisa ya Salvation Army ndio tuko, baba yangu ako, tuko kwa mkongolo tu. Kwa hivyo niko mahali penye panatakana. Siasa iko, lakini tuko kwa kanisa, lazima tutangonesana, lakini sio siasa tu. Watu wakiongea siasa, wewe ndio mwerevu sana, kwa sababu sisi viongozi, nyinyi ndio mnatuandika. Nyinyi ndio matajiri. Kama hujajiita tajiri, wewe ukiandika mwanasiasa akichukua nafasi, wewe ndio tajiri. Wewe ndio unaandika, wewe ndio unafuta. Tukiwa mbele yenu, hata kama ni kanisa tunaongea siasa, angalia mwanasiasa anakuambia nini. Mimi mwenye nataka kuomba nafasi ya ubunge, lazima nikuje mbele yenu, nikuwe kwa interview. Hapa niko mbele yenu kwa interview. Maneno yenye nitatoa hapa, utakaa useme ya kwamba kiongozi yako hapa ama kiongozi hakuna hapa. Saa nyingine tunakuja tunasema oye, mnasema namna hiyo. Saa ile mnastukia mmepatia uongozi in the wrong hands. Glory sanianga. Ndio maana nasema nikinyenyekea ya kwamba siasa iko, tunaomba. Lakini kwa nini nikuwe mbunge wa Malava? Kwanza ni kuwashukuru nyinyi wakati wa nomination ya UDA. Mulitoka nyinyi wote kwa sauti moja na mkasema ya kwamba hawa ni watoto wetu wote. Lakini kwa competition lazima tukue na mmoja. Na si hawa watu wengine wameanguka, lakini wanasema walijaribu, lakini huyu alikuwa mbele yao. Na huyu akiwa mbele yao anarudi nyuma, anashika wengine na abaramu Zimbabwe na bachenda bo boss. Unauliza nyanga. Mimi nilikuwa na wenzangu, Mheshimiwa Kangwana akiwa ndani. Mheshimiwa Kangwana huyu sio tu siasa ya leo peke yake. Kangwana akiwa Bulupi principal, tukimleta huko tulikuwa tumemuona akiwa na Makara akiwa mwalimu mzuri kama deputy. Na akakuja huko na Bulupi, mimi nikiwa patron wa hiyo shule. Kangwana ile sifa ameleta Bulupi Secondary School, mimi ndio najivunia kama patron. Kwa hivyo amefanya kazi mzuri kunijenga mimi. Mimi nikitaka kazi ya MCA, mimi nikitaka kazi ya MCA West Kabras, huyu Kangwana ndiye alikuwa lead campaigner wangu. Na alikuwa anajaribu kusoma mistari yangu polepole, ndiye akakuja tumekutana naye. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba Kangwana ni muungwana. Na tumetembea na yeye kwa hii siasa. Kangwana uno ni bako kiwanja, Kangwana uno ni mkwasi wanje, Kangwana ni umri na wanje. Tumekuwa tukipikana vita ya friendly fire kwa chama ya UDA. Na sisi kama UDA tulikuwa familia. Lakini abana hata munzi tunakuanga na wa kwanza, wa pili, wa tatu mkizaliwa. Basi hiyo wakati Mungu alikuwa amepanga kwamba Ndakwa toka kidogo, wengine wafate polepole Ryan, wengine wafate Shimaka, Kangwana afate. Na vile nilitangulia mbele, ninaangalia nyuma, natakana nishike wenzangu mkono twende mbele. Na ndio maana nashukuru Kangwana ako hapa. Hatukutusiana, hatukupikana. We don't need to shed blood for us to lead. Na nyinyi watu wa Malava nawashukuru. Hamukutusiana, hamukupikana, hamukuuana kwa sababu ya siasa ya nomination kwa chama cha UDA. Na mimi nashukuru kwa kuleta system ambayo tulipiga kura tukashindana kwa umahiri wetu na ujuzi wetu na kutumia akili, na ikapatikana kwamba ule ameshinda, hao wengine they have no dispute, wanasema process ilikuwa sawa. Kwa hivyo His Excellency Dr. William Samoei Ruto lazima apatiwe sifa yake kwa kuweka structures for maturity of politics kwa chama cha UDA. Na secretariat walifanya kazi mzuri. Ndahola wena nengalwa khwisio mwene. Mimi niko na experience. Nimekuwa elected West Kabras mara ya kwanza 2017, wali ana mumanyire nilipita all polling station. Mara ya pili nimerudi 2022, tena nikarudi kwa watu wa West Kabras.
Mimi ni mwanadamu, naweza kuwa sikufanya vizuri, lakini kwa sababu walikuwa na imani na mimi, 2022 walinirudisha kwa assembly ya Kakamega, tena wakanipitisha all polling station kuonyesha kwamba bado ninaweza wafanyia kazi. Nikiwa mara ya kwanza assembly ya Kakamega, tukiwa na Mheshimiwa Kevin Mahero, walinipatia leader of minority. Mara ya pili tena wakanikubali, tena wakanipatia leader of minority. Nimekuwa kwa board nikifanya huko kazi, nimefanya na Mheshimiwa Paranya, nimefanya sasa na Mheshimiwa Barasa bila ugomvi wowote. Ni kuonyesha kwamba experience inafanya kazi. Hiyo ilikuwa kiwanja ndogo, ndio maana naona ngenu moyo kwa shini kwa Kenya. Ndio niende kwa uwanja kubwa. Mimi nilikuwa mwanafunzi wa Soita Shitanda. Baba yangu alikuwa dereva wake. Mimi nimefanya kazi na Mheshimiwa Malulu wa Injendi mwana wa Taria bila kukosana na yeye. Imefika wakati huu kwa bahati mbaya ameondoka. Mimi ni kusema kwamba the experience I have enenjera kama Mheshimiwa Peter Soita Shitanda yahola kale yahola bulayi tawe ndakamanya. Kayakhola bulayi ekamanyire. Mheshimiwa mwana wa Taria Musa Injendi kayakhola malai mimi najua. Kayakhola bulayi tawe mimi najua. Na nita capitalize on that with my experience and wisdom. Nitahakikisha ya kwamba what they did in good faith na kwa njia mzuri nitasoma. Na yale hawakufanya vizuri kwa kuwa na kitu kidogo, nita make Malava great again. Kura ni demokrasia. Kura ni mapenzi. Kura ni right yako. Sikulazimishi, lakini kuwa na the right choice. Because wewe ulisaliwa una akili kama ule anakuomba kura. Na useme ya kwamba wewe ndio unamwandika. Sasa hii nataka kuambia, ukienda kwa kura is either unataka kuform serikali ama uingie kwa serikali. Onyolekananga mu opposition kwa bahati mbaya. Sisi watu wa Malava tumekuwa kwa serikali. Werenga alikuwa kwa serikali. Mheshimiwa Angati akakuwa kwa serikali. Ruth Nabwera akakuwa kwa serikali. Soita Shitanda kwa serikali. Anaso kwa serikali. Saa hii Mheshimiwa Malulu ametuacha kwa serikali. Ese ula singirangane mbere mshama sha UDA ndasabange nafasi nebole ndibaire mserikali. Kwa sababu nimefanya kazi na Mheshimiwa Malulu Injendi. Kwa sababu nafanya kazi na ya MCS. Na ninapenda kuwashukuru MCS. MCS waliniamini wakati wa nomination, wakanishika mkono na wakajaribu kuambia nyinyi vile naweza fanya kazi vizuri, na kama mtanipatia nafasi mimi nitafanya kazi kama sijawahi fanya kazi siku nyingine. Ndabolangendi kazi ya county government mimi najua mahali mipaka yake inafika. Nimeifanya, niko na experience yake. Right now ndatsitsanga ku kazi ya national government. Mambo ya masomo. Masomo ndio ilipatia platform ya mimi kuwa kiongozi West Kabras. Mwalimu Jackton akiwa ndani. I used to work with him. Yeye ndiye alikuwa chair wa education committee ya West Kabras. Ndio mliona Kabras na Mwalimu Kangwana hapa. Bulupi became the alliance of Malava at that time, ilikuwa inakimbizana na zingine. Thank you very much, Mheshimiwa. Masomo sitaangalia tu class peke yake ya kujenga. Nitaangalia mpaka kwa class. Mwanafunzi wako anasoma namna gani? Mwalimu anamfunza namna gani? Na wewe mzazi una play role gani kwa mtoto kwenda shule? Na nikiwaweka pamoja, I'll make Malava academic excellence kwenda juu kabisa. Mambo ya basari na manyomukabwa. Abandu beikhalenyarirwanga sana tawe nibabeswange priority okhunyola tsisendi kwanza tsia basari. Abamana ni kwa kwanza. Na kila mtu apate kidogo kidogo kidogo. Ni heri wapate kidogo kidogo, wapate wengi kuliko kupatia mingi wafurahie na wengine wanalia. Yeshibere yeshina. Yeshibere walashina. Ibulanga amakhwana. Sikira yichimire eshibere. Unauliza nianga. Nenze kwa mambo ya stima. Because I'm working with the government now nenda ba MCA. I know nyinyi mahali matu mnapitia.
Ndasalanga endi emanyire shirarulanga where the government is coming from in the Department of Electricity. Wandayi yetsire khuchende mubutali muno mwosi nikhumanya khuri sitima ilatsanga ena. Shindu shanakhola shokhuranga nokhusambasa sitima kila mahali na kuhakikisha ya kwamba priority hata sana inzu yobunyasi. Nyumba ya nyasi inatakana ipate stima kabla nyumba ya mabati imepata. Unauliza nianga. Mambo ya maji. Ile miradi ilianzishwa na Mheshimiwa Malulu Injendi kupitia kwa serikali ya Dr. William Samoei Ruto President. Nimejua mahali imetoka mpaka public participation tumefanya hivi juzi, ninajua mahali imefika. Kwa hivyo nikichukua hii nafasi ni kuendeleza. Mumwembo langendi ng'ombe ya mushayo. So sio kurushe yindi ingo tawe, olarumishira yiri mushayo. Because imanyire ila rulani ya nitsia okutsie ebweni. Olauliza nyanga. Nukuzia kumakhuba principal ako hapa Shamberere. Tumepatiwa nafasi ya Shamberere, now is elevated, is a national polytechnic. We have worked with him. Daktari, tumejua mahali shule imetoka. Tukiwa na Mheshimiwa Malulu kupitia kwa serikali, tunajua mahali inaenda. There are hostels nakana zijengwe. Takana tushikane na mwalimu tujue kwamba at one given time the dream of Malava people is to make that institution even a university. Kama yameshikilia kijana wetu wa Poma. Madam PS ako hapa, Madam Inyangala. Yeye ako pale kama macho yetu kwa serikali. Sa is the senior most from Malava. Credit to the president kwa nafasi. Akishikana na daktari hapa, we know we can make it. Sinje kula kesi waka tawe. Unauliza nyanga. Barabara. Barabara tumelia barabara, lakini wache nimwambie ile kidogo ya kutoka hata Chimangeti ikienda huku chini Koli, ile ya kutoka hapa Samitsi ikienda huku Malava, hiyo ni kionjo. Hiyo ni kionjo. Tukiwa pale, it is our right to share kuwa na hizo vitu. Lazima pia tuongeze urafiki ndio watuongezee kitu cho kingine. Unauliza nyanga. Barabara yo kurule kambi ni zelu kume. Hiyo pia ni kubwa. Lakini unaomba kitu moja at a time. Tuko na hii ya Samitsi, next time tutaomba ile, wakati ile tuliomba ile, and we are moving ahead. Mambo ya kulima, kuangalia ile maneno ya West Kenya na Butali Sugar, lazima niwaongeleshe. I'll do it differently, not like any other. Hatuwezi fanya kitu moja kila wakati na tupate same results. Lazima mkulima asikizwe. Lazima mfanyikazi asikizwe. Lazima mtu wa kanisa asikizwe. Lazima mwenye kampuni afanye nini? Asikizwe. Lazima viongozi tuwasikie, na sio mimi peke yangu, nikiwa na wenzangu. Tujifungie mahali moja, tujue ya kwamba makosa ya mkulima ni gani, makosa ya mfanyikazi ni gani, makosa ya mwenye kampuni ni gani, na sisi kanisa tuko hapa katikati na nyinyi viongozi, how do we make Malava kwa mambo ya miwa kwenda mbele? Unauliza nyanga. So you know kutuma kazori unalafutanga uno unania alasisanga narelanga, hataki hiyo confusion. Lazima tu streamline vitu, tukue na approach yo kubola bari khularulanga tukienda ni process. When you are leading people, lazima ubere sema tumaini ochende nabo. In fact, mimi nataka Mungu akuwe mbele, nyinyi mkuwe katikati, mimi nikuwe nyuma, ndio nisiwache mtu mwingine huko nyuma natoka. Unauliza nianga. Kwa hivyo mimi nitawafanyia kazi kwa unyenyekevu. Hii nafasi mmenipatia hapa, naongea kwa microphone, sio kila mtu anaweza pewa, lakini kwa sababu kwa kunyenyekea na heshima, saa ile sitapatiwa kura na nyinyi, siku ingine huwezi nipata na microphone naongea pengine mbele ya watu. Kwa hivyo ninajua mwenye hana viatu, huyo mlevi, huyo wasuti, kura yake inafanana. Hakuna kura ya mtu mzuri na ya mtu mbaya. Kwa hivyo mimi najua mtu yoyote kura yake iko na maana kwangu, ndio maana nasema nyinyi ndio mtaniandika na lazima ninyenyekee mbele yenu kwa sababu nyinyi ndio matajiri wangu. Unauliza nyanga. Sitaki kwenda maneno mengi. Hii maneno yote tumesema. Kanisa Tunatarajia Mwenyezi Mungu kwa maisha yetu. Sawa. Serikali tunatarajia president kwa maisha yetu. Mahuba kale kwenda malanga no. Tukienda kwa mambo ya kuishi, tunategemea kiungo ya serikali na kiungo ya kanisa. Kwa hivyo tunategemea Mungu saa ile tunataka kuongoza watu wote kimaisha. Lakini kwa nchi na serikali tunategemea president, na lazima president akuwe na peace of mind. President kuwa na peace of mind ni sisi wale anaongoza kanisa na wale wengine kukuja pamoja tumpatie nguvu. Na huyu president wetu hapa saa hii ni kwa sababu anachukua hard decisions. Anachukua hard decisions zenye zilikuwa kwa katiba kutoka nyuma, hao wengine hawakufanya. Lazima mueleze ukweli. Tukisema mambo ya nyumba anajenga, ilikuwa kwa makatiba zile zingine. Tukisema mambo ya matibabu ilikuwa kwa makatiba hizo zingine. But hawa hawakuwa wanakamilisha, na yeye ameamua akamilishe. Lakini kitu ikianza inakuanga na maneno mbili tatu, watu wako hapa wanapanga mikakati, these things are moving. Na ndio maana nasema he needs a second term. Hakuna wale president wamepita huko nyuma kwa miaka 2, miaka 3 walikuwa wanachajiwa performance wamefanya vizuri ama vibaya. We need to give him time. Unauliza nyanga. Ndio maana nasema efwe okuba mu serikali ni kwa sababu obulina buletsanga nende serikali tutapata kionjo kuliko ile tunakuwa nayo. Nenya kubukula omuntu omunyingi tawe. Tarehe 27, tarehe 27 mwezi wa 11, toka kwa nyumba yako uende upige kura, na tukiwa hapa uwe umesoma kitu kimoja. Kile umeona mimi moja tu David Ndakwa, kama nimeongea vizuri, kama nimeongea point mzuri, kama umenilinganisha na wale wengine, uone ile kitu moja tu yenye unaweza sema unipatie kura, naomba kura yenyu. Unauliza nyanga. Lakini nikimalizia, nimesema in a nutshell, kura ni demokrasia, kura ni mapenzi, na kura ni right ya mtu. Tusipikane kwa sababu ya kura. Tusiuane kwa sababu ya kura. Kuna wapinzani wanakuja. Hata wale wako kwa upinzani walikuwa kwa serikali. Na wakati itafika hata sisi tutasema. Unauliza nyanga? Ese usinjirane sinjira kubwali. Sinenyanda kende sauti indi tawe. Lakini ukitaka kukutana na Ndakwa lazima ujipange. Unaweza ona simba imenyeshewa ufikirie ni paka. Unauliza nyanga? Unauliza nyanga? Mimi nataka ni change politics of Malava. Politics of Malava, mimi ule nasimama hapa sitatusi mtu. Itakuwa siasa ya sera. Sawa? Siasa ya kupembeleza. Alafu mjue huyu ni nani na huyu ni nani. Hasira ni kisirani. Mnajua wa kisirani. Mnajua ana record ya maendeleo. Mnajua wale wanaanguanga kura. Unauliza nianga? Ikifika kurusha hata mimi nitafanya nini? Nitarusha, lakini kwa utaratibu. Maana na manyuri ndasireta. Obela alala. Mimi nikushukuru Mheshimiwa Faruk. Ile politics inaendelea Malava, you have really changed it. And we must appreciate, nobody can wish you away in Malava. Unaweza kuwa na ndugu asikusaidie, lakini rafiki afanya nini? Unauliza nianga? Tangu Mheshimiwa Malulu aage akuwa mgonjwa, alikuwa na Mheshimiwa Faruk. Wakati ameaga, amekuwa na Mheshimiwa Faruk. Wakati wa maziko, amekuwa na Mheshimiwa Faruk. Wakati amezikwa mpaka wakati huu, Malava haijakaa kama haina mbunge. Kweli rongo? Sindege zianga ziyere na bakhola. Sindege ziyere Malava Kakamega County zimepita zile zimeland mahali popote. Ile mkao mnapata ni kwa sababu ya tax.
Lakini kuchangia kwa kanisa, kuletewa basi kwa shule, kufanyiwa empowerment ya wamama, kufanyiwa empowerment ya potapota, kufanyiwa empowerment ya mama wajane, ni kwa sababu ya urafiki watu wa Malava na serikali, kwa sababu ya urafiki na rafiki yetu Safaruku Kibet. God will bless you abundantly, not today, but your lineage will be successful because of your good heart for the Malava people. Ndakhalaka endio embo mwirwatsi mbanu muokokile. Mulambe kura. Mulambe kura. No mulanga atanga. Ane mwanga ata. Mulambe kura. Basi kwa hayo machache sitaki kuwachosha. Tarehe 28 ukitoka, tarehe 27 ukitoka mwezi wa 11, toka na ujasiri wako, toka na umahiri wako, toka na akili yako, ukijua kwamba siasa ni maisha. Na siasa ikiwa maisha, wewe uko na maisha yako kwa mkono. Make the rightful decision, and the only decision you can make of making Malava great again. Trust in the leadership yo mwana wenye bari David Ndakwa. Nitawapeleka mahali mnatarajia na nitawatoa mahali penye muko hapa kwa mazuri yenye inakuja.